Tatizo letu la kikatiba limeanza mwaka 62, wala sio mwaka 77. Mwaka mmoja baada ya uhuru kulifanyika mapinduzi, kwa kweli mapinduzi katika mfumo wetu wa utawala. Tulipopata uhuru, bunge ndio kilikuwa chombo chenye mamlaka makubwa katika nchi, na bunge lilikuwa linachaguliwa na wananchi. Kulikuwa ni nchi ya mfumo wa vyama vingi. Bunge lilikuwa na mamlaka makubwa kuliko chombo kingine chochote. Mwaka 62 tukaingia kwenye mfumo wa kijamhuri wenye rais. Hatukuwa na rais mwaka 61. Tulipoingia kwenye mfumo wa jamhuri wenye rais mtendaji, mabadiliko makubwa ya kikatiba yalifanyika. Ndio haya ambayo yalitengeneza huyu rais ambaye baadaye Nyerere anakuja kusema ana mamlaka ya kidikteta. Kwa hii misingi ya katiba ya mwaka 77 iliwekwa katika katiba ya jamhuri ya mwaka 62. Bunge kuwa dhaifu, bunge letu lilidhoofishwa kwanza kwenye hiyo katiba ya mwaka 62 ya jamhuri. Mahakama zetu zilianza kuhujumiwa na kudhoofishwa mwaka 62. Uhuru wa wananchi wetu ulianza kuhujumiwa mwaka 62. Kumbuka, tofauti na Kenya na Uganda, sisi tulianza uhuru wetu bila kuwa na haki za binadamu. Kwa serikali ya Mwalimu Nyerere kukataa haki za binadamu kwenye katiba ya uhuru ya mwaka 61, kwenye katiba ya jamhuri ya mwaka 62, kwenye katiba ya chama kimoja ya mwaka 65. Kwa hiyo tumeanza uhuru tukiwa hatuna haki za binadamu katika katiba yetu.